Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Ndio, mstari wa 6.
Amen. 6. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Ndio. Nina maana gani nikisema dhambi haishirikiani na kweli? Unaweza kusema askofu, maana yake nini hii? Ni kwamba unapotenda dhambi, nafsi yako inajua umetenda dhambi. Matokeo ya dhambi yanapofika, dhambi inasema sio mimi. Inasema sio. Narudia tena. Dhambi haishirikiani na kweli. Kweli ni kile kinachotokea kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Madhara yanapotokea, kitu kibaya kinapotokea kwa sababu wewe umetenda dhambi, dhambi inakataa, inasema sio mimi. Sio kama mtu mmoja ananielewa. Inajificha, inasema mabaya yanayokupata mimi sio chanzo, kwa sababu inataka ibaki ndani yako. Hivi hamjaona mtu anatenda kosa, halafu akiambiwa ametenda kosa, anamwambia yule mwingine naye huwa anatenda nini? Nimekutukana kwa sababu umenitukana. Nimetoka nje ya ndoa kwa sababu umetoka nje ya ndoa. Hili nililolifanya, tatizo sio mimi, ni wewe. Hili nililolifanya sio mimi, chanzo ni wewe. Yaani nimefanya lakini chanzo ni wewe. Ndiyo tabia ya dhambi, haisimami na kweli. Inakataa, inatafuta sababu nyingine, inalipeleka tukio hilo kwa mtu mwingine ama kitu kingine. Bwana akamuuliza Hawa. Hawa akasema ni nani? Ni nani? Adam alipoulizwa akasema ni nani? Ni huyu? Sio mimi. Not me. Not me. Not me. Not me. Ask her. This is a woman whom you gave me. Hebu iangalie dhambi. Unaiona? Dhambi unaiona? Dhambi, Biblia inasema haishirikiani na kweli. Unapoona moyo wako haukubali ukweli, ujue unaishi katika matendo ya dhambi, kwa sababu hata siku moja dhambi haina urafiki na matokeo yake. Ndio tabia ya watu wanaosema ni Wakristo na wanakwenda mbinguni.
Ngoja niwaambie, hata nyumbani mimi wanakaa na wale wanaoishi nyumbani mwangu, nauliza nasema, jambo hili nani kalitenda? Mimi nilikuwa napita tu nikakuta, ukakuta mimi nilisikia. Yani dhambi haitakuruhusu. Yani dhambi haitakuruhusu. Never. Mtu anapelekwa mahakamani, ameua ama ameiba kwa kuua, anasema my lord, it is not true. Mheshimiwa hakimu, sio kweli. Tunahitaji neema juu ya neema